Agizo la Rais Uhuru Kenyatta siku ya Ijumaa lilikuwa la kushtukiza na liliwaacha maafisa wengi wakuu serikalini wakijikuna vichwa katika mtindo mpya wa vita dhidi ya ufisadi na uporaji wa rasilimali za umma.
All heads of procurement and accounts in government ministries, departments, agencies, and parastatals will undergo fresh vetting, including polygraph testing, to determine their integrity and suitability.
Na agizo hilo limeanza kutekelezwa saa 24 baada ya mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kuwaandikia mawaziri na wasimamizi wa taasisi za serikali kuagiza wakurugenzi wa ununuzi na fedha waondoke ofisini kwa muda ili wapigwe darubini. Kwa mfano, katika wizara ya ugatuzi, wakurugenzi wa idara hizo mbili na wenzao katika taasisi zilizo chini ya himaya ya Waziri Eugene Wamalwa wamesalimu amri.
Na yeyote ambaye atapatikana labda na makosa, ambaye labda amepora mali ya umma na labda hawezi akajieleza mali hii ametoa wapi ama ametumia ofisi yake vibaya, basi mkondo wa sheria utafuatwa.
Mfumo huu mpya wa kupambana na ufisadi ukiratibiwa kuwalenga samaki wakubwa sawa na wale wadogo. Upekuzi huu ukitarajiwa kukamilika kufikia tarehe 30 mwezi huu kabla ya mwaka wa kifedha wa 2018-2019 kung'oa nanga tarehe mosi mwezi Julai.
And in the coming days, you will hear of other tougher actions that will be taken by my government.
Maafisa wanaolengwa wametakiwa kuwasilisha stakabadhi zao za kujitambulisha na anwani za makazi yao katika muda wa miaka 5 iliyopita. Aidha, sharti waseme iwapo wanamiliki au kukodisha makao yao. Pia watatakiwa kutoa orodha ya mali yote wanayomiliki na ile inayomilikiwa na jamaa zao. Na ili kuhakiki maadili yao kifedha, maafisa husika wametakiwa kuwasilisha taarifa za akaunti zao za benki katika kipindi cha miezi 6 iliyopita na zile za rununu. Wameagizwa pia kuwasilisha orodha ya biashara wanazoshiriki au kampuni wanazomiliki. Aidha, sharti wawasilishe orodha ya madeni yao yote na matumizi ya kila mwezi.
Those who shall fail the vetting will stand suspended.
Duru zimearifu kuwa maafisa wa kitengo cha ujasusi nchini NIS wamekuwa wakiwavizia maafisa wanaolengwa na hata kupata taarifa kisirisiri kuhusu mali wanayomiliki. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.